Imeiva, mnaambiwa mtoke hapo, msijaribu muondoke. Na ingine, huyu mama anaitwa Wanga, kuna siku nilisema usikuwe so cheap. Wanga, umekuwa so cheap ambayo wewe hata sijui ungekuwa msichana hata saa hii hata vijana wangekuogopa, hakuna kijana angekutamani. Juu msichana mzuri ni yule akiulizwa jina yake anasema anadanganya, lakini wewe umekuwa cheap. Ukiulizwa jina yako unasema jina yako mpaka unasema tayari nakupenda. Wewe Wanga, wacha kukua so cheap. Wewe kama uko mall, sisi hata kama tunaenda na Ruto hatuwezi tamani tukue so cheap, unawekwa on sale ambayo wewe hujui bei yako ni ngapi, wewe unafanya biashara. Wewe Wanga, koma. Umenyang'anya deputy wako mamlaka. Tunajua vizuri huyo deputy wako alifanya uchaguliwe. Leo hii unafukuza huyo deputy wako, unamnyang'anya mamlaka. Wewe tunajua wakati 2027 inakuja, kaa tayari, Ruto ataingia, lakini wewe utaenda. Na ingine naweza jibu mheshimiwa mwenzangu hapa jenerali. Umejua baba ni baba yule analeta chakula kwa nyumba, sio baba wa mdomo. Baba yule analeta chakula kwa nyumba, ambaye aliletea watu wa Mbeere chakula ni Kindiki. Huyo ndio baba anastahili. Wewe unaweza kuwaje baba kwa nyumba, lakini jirani ama mwingine yule anakula mama ndiye analeta chakula kwa nyumba, alafu unasema mi ndio baba. Baba ni yule analeta chakula kwa nyumba, ndio watoto wanatambua, sio yule baba ni wa mdomo. Huyo sio baba. Asanteni.
Nikimjibu kidogo niseme tafadhali, baba yetu alifukuzwa kazi, alionewa akafutwa kazi, na yule baba wa mikate ndiye alimchezea, hata anaiba dance kwa kaburi ya baba yetu mzazi.
Umejibu.
Sasa baba mkate tu alete tu mikate tu.
Sawa.
Haina taa.
Tuendelee.
Jana Maina, mimi kita nikiongea mambo ya election ya Kenya. Election za Kenya ni kama hizi zingine za nyeusi, hizi zingine zinakuwaga ni za abunuazi. Abunuazi, unajua abunuazi anatengeneza mambo ya uongo. Sasa uchaguzi wa Kenya ni kama mchezo wa kuingiza, kwa maana unakuwaga na police, unakuwaga na funding wa hiyo election hiyo uigizaji una funding ni serikali ina funding na askari wake wa kustua na goons pia. Kuna goons ambao zinakuwaga za serikali. Kwa hivyo ni saa zingine kuongea ni ngumu sana, kwa maana sijui kama majaji wameshaingia hiyo, lakini naamini majaji sio waigizaji. Na huyu Mama Koome mimi namwamini sana. Hata kuna wakati serikali ilikuwa ikienda chukuchuku ati imuondoe, mimi nasema huyu Martha Koome sio mtu wa kupelekwa hivi hivi. Kwa hivyo mimi ningeunga mkono wale ambao watapeleka hiyo kesi kotini, ili hata ikiwa haki hautaonekana, watu watajua, the general public will know the type of IEBC we have. Kwa maana mimi naona saa zingine hawana makosa, ni vile unajua hiyo ni mipango inakuwa imepangwa ikapangika. Hata kulikuwa kumeshapangwa wa Muthende, sijui wa Muthende atapita. Hata nisikia huyu Koimburi aliongea sana jana, akaambia wa Muthende, usichekezwe, usifurahishwe, maisha yako inaweza hata hiyo election imeweza ikakuharibia wanasiasa wako, ati hata bunge hii utakulia hii ukienda sana hii mwaka na hutarudi tena. Hawa kina Tokonia ni wengi sana Mount Kenya, wanakudanganya, wanakuchekeza. Nikisema tu Kenya election inakuwaga tu niwekwe tu hapo, hakuna tofauti sana na hii Samia, hakuna tofauti sana na ya Uganda. Election Kenya ni zile zile tu. Kwa hivyo Mimi naunga mkono hawa wanaenda kotini, hata ikiwa haki haitaonekana, ukweli utajirisha na watu watakuja kujua. Kuna hoja ingine tulikuwa tukiongea na ya Gachagua. Gachagua, wewe ni Gachagua, na Mount Kenya tuko na baba wawili. Kuna baba wa mikate, aendelee tu kupatiana mikate yake. Atapatia mikate ni mingi, kwa maana tunajua ni nani anampatia hiyo mikate. Hata hiyo mikate haikuwagi yake, tunajua ni kupewa na pewa. Mimi nikashukuru sana watu wa Mbeere North, mlikula mikate mzuri, mlikula poa. Huko area hiyo ni very imekauka sana. Mkipata mtu kama huyo baba mumukule tu, hata ikiwa alipata kura, hata mlifanya kitu kingine, hamkuwa mkitaka Kindiki aende, kwa maana Kindiki ati alikuwa mtihani wake ni Mbeere North. Kwa hivyo sio ati mlikuwa mkitaka Muthende, ni vile mlikuwa mkizuilia Kindiki asifukuzwe, kwa maana hiyo ilikuwa mtihani wake. Nikasema Mbeere North nimshukuru sana. Kizuri nikisema ni serikali tu ndio ilimpatia hiyo mikate. Sasa lakini baba yetu alifaulu sana, kwa maana alipata viti tatu kutoka nje. Wale walikuwa wakimuita mukabila, hata saa hii wanashindwa watasema nini, kwa maana hata kwa Masai hakuna wakitu hapo. Kwa Wabaruya ndani na Wabaruya ndani hata wanakuwa makasini wa watu wengine, na alipata huko kitu. Ukienda Nairobi, Nairobi is a cosmopolitan, akapata kura huko. Wale wanamuita mukabila saa hii wameshindwa la kufanya. Ndivyo unaona sasa wameanza kumukusa. Wakimuona kanisani wanamtorosha. Wale kwa maana endelea poa. Tunasema huyu ni baba yetu. Hata Kindiki afanye nini, ataenda tu sawa, hakuna mtu atamuuliza, aendelee tu naye. Awe tu yes man na yes man iendelee, lakini yeye yes man akifika ni waka, ikifika ni kuchaguliwa, jua tutajua huyo yes man wake. Si yeye ni mfanyikazi wa Ruto, afanye tu na kazi na Ruto, apewe pesa. Kuna hata wakati anaendaga Murang'a anapeleka mahindi huko, hata ikawa ni bosho, hata ikiwa saa zingine asikuagi sikiiva tu, tunasema tu ni sawa, aendelee tu kwa hivyo hivyo tu, lakini ajue one term sio one term tu kwa Ruto, hata yeye itakuwa one term, lakini yeye ni mzuri, amesoma, ako na ni professor, nasikia anasomesha university, atarudi tu shule na endelee kusomesha. Asante sana.
Sasa mimi nataka niende kwa IEBC. Wale mawakili na wale activist wameenda kotini na wanasheria wameenda kushtaki IEBC kwa mambo ya uchaguzi ambayo imefanyika juzi. Hiyo mashtaka ingefua dafu iwapo tu wangeenda na hiyo siku ambayo uchaguzi ulifanyika. Walakini mmengojea watu wameshaapishwa, mnaenda kotini. IEBC tumegundua haina makosa. Wale watu wako na makosa ni watu ambao ni mawakili. Na leo nitaongelea mawakili. Mawakili mmekuwa na hulka ya kutetea wakora, majambazi, watu wenye wanavunja sheria kwa sababu ya tamaa ya pesa. Tumeona paka mmekuwa mkiona watu ambao wako na scandals, mnaenda kuwaletea kotini. Mnasema kotini kusema venye watu ni wasafi kama pamba. Nataka niambie mawakili na wale ambao ni watu wa sheria, kama ni sheria ambayo mnatumia kwa kukandamiza wanyonge, mkidanganya kwamba mnatetea watu, wachaneni nayo. Pale Malava tuliona sarakasi. Hii inaendelea kubesa kwa mambo ya Malava. Polisi ndio walikuwa wengi kuliko raia. Sasa mimi nashuku hata polisi ndio walipiga kura, kwa sababu sasa kama raia inasemekana ni siku ya uchaguzi kwa raia na polisi wamekuwa deployed wanakuwa wengi kuliko raia, ina maana sasa uchaguzi kwa ya polisi iko ya raia. Sasa hata hiyo naambia IEBC waangalie, kwa sababu tukishtumu IEBC kila siku itakuwa na taswishi, kwa sababu kila wakati tuwezi kuwa tunalaumu kochi ama referee katika mechi zote zinachezwa. Lazima tuangalie jinsi ambavyo tuta coordinate na mareferee na malinesman ndio mechi chezwe. Na linesman ni akina nani? Linesman ni wale watu ambao wao karibu na IEBC na wale stakeholders wote ambao wanafuata sheria na kuhakikisha kuna mambo ya usalama. Nikiongelea mambo ya Gachagua, Gachagua mimi najua mimi nasemanga ukweli. Hata kama mimi nakuunga mkono, utanichukia lakini utanikubali tu kwa sababu nitakwambia ukweli. Yes, hii achana hii ya Gachagua ya utapeli kudanganya na anadanganya watu. Gachagua umeambia watu waende kusimama Nairobi ati DCP chukue kiti ya Nairobi. Na nimeona juzi umesema ati watu wengine walikuja na lori sijui ya samaki ukatukana watu wengine. Gachagua, I can assure you that is not the way. Kama unataka kuchukua njia kama hii, sikufichi. Sakaja tu Nairobi kama governor, utatoroka Nairobi. Na utakuwa samaki kujificha.
Sasa hivi lazima ukuwe mtu wa kusema ukweli na uache kugawanisha watu, kwa sababu wewe ukisema watu wengine hawafai kuchukua Nairobi kwa sababu watu wako ndio wako na biashara Nairobi. Kwa nini sisi watu wengine hatuna biashara Nairobi? Nairobi ijaribiwa na watu wa serikali. Ni nyinyi wenyewe, kwa sababu wewe wakati ulikuwa kwa mambo ya security na mambo yote ya Nairobi, ulikuwa unaangalia biashara ya Nairobi. Ulisaidia ni watu wako wa Nairobi au unasema tunapigania mambo ya kahawa na nini, ulitetea watu wa kina nani? Saa zingine muache kuwa na siasa kutuonyesha kama si ni watu wajinga. Tunajua what is going on. Ukishanyang'anywa nyama kwa mdomo unaanza kusema ule anakula chakula ya watoto. Na wewe ukiwa unakula nyama ulikuwa unasema iko sawa. Sasa hiyo umeshakuza kusema ati kuna shida. Tunawajua. Kwa hivyo it is high time wanasiasa tunawaangalia. Wale wengine ambao wamekuja wakina Sifuna, Sifuna naweza waambia ukweli, nyinyi mnakuja vizuri. Na msidhubutu kutumiwa kisiasa na wale watu waonea 18. Kwa sababu mtu akishafukuzwa kwa nyumba anaanza kusema venye ile nyumba inanuka. Lakini hiyo nyumba akiwa naishi alikuwa asemi kuna joto iko sawa. Kwa hivyo Sifuna, should you make mistake kwa ODM utalilia kwa choo. Ile nyumba unaenda una ukoo hapo. Wacha nikwambie. Hiyo nyumba ujue kitu ya kwanza iko na watoto na iko na wenyewe. Na wewe unakuja kama mgeni. Ile siku utaambiwa utoke nje, utawekewa vitu zako kwa mlango, toka uende. Utakuwa na mahali ya kukimbilia. ODM imekuwa baba yako, imekuwa mama yako na imekulea. Na hiyo ndio kwenyu. Kule unataka kuenda ni kutembea tu kwa jirani. Kwa hivyo nataka nionye wanasiasa. Mmekuwa mkisema mambo ya goons, tumeona goons mmetumia Nairobi na kule kwingine, lakini sisi kama raia tuko macho. Tuambie vijana tuweze kutumiwa. Wakati mwanasiasa anakuja anasemaga kazi kwa vijana, lakini mjai jua kazi kwa vijana na maisha namna gani. Na leo nataka niwachanue. Kazi kwa vijana inamaanishanga wakati anachukua hatamu za uongozi, wewe atakutumia kama jambazi uvuruge mwenzako kwa sababu ya mambo ya siasa. Lakini huyo mtu hawezi kukuja kukuambia na kupea hii ndio usaidike na hii, kwa sababu tumeona za upinzani zinashambuliwa. Kwa hivyo nitaka niwaambie na niwakoshe ni vijana. Mwanasiasa akikwambia atakupatia kazi, kwanza mwambie mimi nafaidika nini kwanza kabla ni wewe upate hiyo kiti. Asikuja kuambia kazi kwa kijana akupea 500 uende uvunje duka ya mtu. Mimi nikupata kwa duka yako na panga nitakunyorosha mapanga. Sitakubembeleza kwa sababu tumepewa pesa. Nitakulima mapanga, nitakuchukua kama mwizi jambazi. So, it's a high time. Pesa ya mkipewa mchukue, lakini muangalie nini mnatafuta. Kwa sababu mtakuwa mnatumika miaka na miaka rudi, unapigana na ndugu yako unasema ni Mjaluo, ni Mkikuyu, ni Mkisii, umtaki kwa sababu ya siasa ya pesa nane. Kwa hivyo it is a high time tusheni kwa siasa za utapeli na siasa za broker na siasa za mtu kufikiria yeye akitoka eneo hilo yeye ndio kusema. Wacha wananchi waseme wewe ndio kusema, sio wewe. Kwa sababu wamekuwa kudanganya mimi ndio kusema alafu na